Nyeri is a few greedy leaders waliweka tumbo yao mbele, eh? Because you know what happened here, tukiondolewa kwa ofisi, nobody can believe it, because when Moi alitatiza Mwai Kibaki vile William Ruto alitatiza mimi, watu ya Nyeri walisimama na Mwai Kibaki. A few betrayed him. A few. Just like is happening now. And we have a history, Kabado can tell you. Nyeri is the epitome of the freedom struggle. Wale watu wazalendo, mashujaa ya uhuru, walitoka hapa Nyeri wakiongozwa na Field Marshal Dedan Kimathi. But the more freedom fighters we had, the more traitors we had. So history is repeating itself. Ya kwamba wazalendo ni wengi na wasaliti ni. So God will give us an opportunity next year to wipe out that embarrassment from the people of Nyeri. To remove the shame that those greedy leaders have shown us, the people of Nyeri. I am a very proud Nyerian because these people from here fought for our independence. Na ikapatikana. Rais hayati Mzee Jomo Kenyatta, in his last days when he was very unwell for almost 5-6 years, nobody even knew he was sick. Watu ya Nyeri covered Kenyatta, hakuna mtu alijua alikuwa mgonjwa. Kazi ilikuwa naendelea Kenyatta akiwa mgonjwa. He was an old man, he was struggling, but hakuna mtu alijua. He depended on strong civil servants and leaders from Nyeri to hold his government. Mwai Kibaki was the minister for finance and economic planning. Na budget ya Kenyatta and the economic management ilikuwa inatembea vizuri. Duncan Ndegwa, our son from Nyeri Town constituency, was the governor of Central Bank. Ignatius Nderi was the director of CID. Stephen Mwangi Mureithi was the deputy director of Special Branch. Isaiah Mwai Mathenge was the provincial commissioner, Rift Valley. Eliud Mahehu was the provincial commissioner, Coast. Davidson Guinea Karundi was the managing director of East African Ports and Harbors. The late Eliud Matua Mai was the executive director of ICDC. The people who held Jomo Kenyatta to succeed were sons and daughters from Nyeri. And nobody knew the late Mzee Jomo Kenyatta was struggling with ill health because alishikiliwa na watu ya Nyeri. And he succeeded. This county is known for great workers. Rais Uhuru Kenyatta alishikiliwa na Joseph Kinyua as head of public service. Na serikali ya Uhuru ikatembea vizuri sana. General Julius Karangi alishikilia Rais Uhuru Kenyatta. Mimi pia nilijaribu kusaidia Ruto, nikamwambia wacha tuweke watu ya Nyeri. Huyu general, the chief of defense forces, General Kahariri, anatoka hapa Gurumo, hapa Kirimkuyu. Huyu Kaja ambaye ametuaibisha ati tunapigwa kanisani kwao nyumbani, anatoka hapa Njathaini Amejenga hapa Bereri. Huyu PS ya energy mimi nilimlete. Siku hizi anatembea hapa kusema ati Ruto ndiye alimpea kazi. Huyu Wachira. I'm the one nimlete kama PS. Huyu Anne Wang'ombe mimi nilimleta. I had put many people here. Nilikuwa nimeweka Munyiri NSSF atusaidie. Nilikuwa nimeweka Peter Munyiri hapo hapo KEBS and many other people. And I meant well because I wanted us to succeed. Because the people of this county are great workers and performers. Had William Ruto allowed me to help him run government and advise him, today nobody will be talking one term. But when I try to advise him on how to run a government, akakuwa mjeuri, akalete fitina na akalete vita. But hiyo kazi yote tumefanya tangu wakati ya Kenyatta, wakati ya Moi, all of it have been rubbished by greedy leaders from this area. Ya kwamba kiti ya deputy president elected by the people ambaye ingesaidia watu ya nyumbani, watu ya Nyeri ndio waliongoza kusema hatutaki hii kiti. Senator Wamatinga, huyu mzee ya Standard 4 ya Othaya, Alitumia mimi picha juzi akiwa na gown. Hii gown, lakini najua sasa ni fake. Eh? Hii mtu ya Nyeri anaitwa DMM. Hii kijana ya hapa ameolewa Murang'a. Mimi sielewi mtu ya Mathira anaweza olewa namna gani? Because we are tough men. We marry other women. Na sisi ndio wenye kusema ameolewa hapo Murang'a. Huyu mama county, huyu Mukami. These are people, they are an embarrassment to our county and our people. They have really embarrassed us. Wakitafuta pesa kidogo kwa Ruto. So mimi naomba nyinyi, we need to fix the dignity of this county. Lazima heshima ya Nyeri irudi. Mimi, even if I will do nothing else for this county, I want to be an active participant in restoring the dignity of the people of Nyeri. Na mimi nitajitolea. Na hii mzee ingine anaitwa Wainaina Cieni. Lakini hata mimi kuna mambo mengi nimefanya hata si, I cannot explain. Hiyo mzee, when I was campaigning for him, he was asleep. Mimi naambiwa ile mtu unatetea, saa ile ulikuwa unamtetea amela. Ile hasara pia mimi nimeleta hii county ni kubwa. Lakini I'll fix it with you. I'll fix it. Yeah? Hawa kina Methu tu ni vile wananiheshimu. Lakini pia naonaga wanataka kuniuliza hii watu yenu ya Nyeri kwani ni watu ya aina gani? Lakini saa ingine wanaona anaweza kumwaga unga wananyamaza. But I can see the way they look at me. I can see their eyes. They have a question. But many people have come here boldly. Wameniuliza Gitungati, if you cannot fix home, how do you fix the rest of the mountain? Your people are the worst traitors. Siku tunauawa Witima, Wamumbi ndiye amepanga Riggy G auawe. A man I helped from an MCA to be a member of parliament. Nikaenda hata nikalipa dowry. Ameita askari kwake, amewachinjia to come and kill me. Nobody can understand. What is this madness? Hii ni pesa nini anatafuta kwa Ruto? That you can go and kill your own men from home. Yule alikusaidia ukapata kiti na alienda akalipa dowry kwa ile bibi ambaye ulioa. Eh? So my people, tukubaliane. I've listened to the people. They are saying there are two sides in this contest. Pande ya jamii na pande ya Ruto. Hakuna middle ground. Hakuna katikati. You are either with the people or with Ruto. Si iko namna hiyo? And Nyeri has decided. And Nyeri has decided chama ni DCP. Si ndio? Kiti ya governor, senator, women rep, Wabunge wote sita, 30 MCAs. That is the way it is. It is that way. And it is that way. And I can tell you, nobody hapa bila DCP atakuwa anything. Hapa Nyeri, I want to prophesy, William Ruto will not have agents. I know. Si mimi najua hii watu ya Nyeri. Isipokuwa ni hii wasaliti wa kutafuta tumbo yao. Nyeri people are very patriotic. And they stand with their own and the truth. And they feel so bad that walipata kiti ya deputy president, watu ya nyumbani wakaiuza. The people of Nyeri are very offended. And although they don't talk much, wamenyamaza, wanangoja siku. That young boy alikuwa anaambia Ruto, hii kijana hapa anaitwa Mumbi, ati oh, tukishinda Ol Kalou uniappoint CS tukuwe na by election hapa Mathira. Kasongo, nakuomba kama unawezekana, hii watu yangu ya Mathira si wapatie nafasi wakule mali yako, nakuomba. If you can, if there is a way, don't kill that boy, he's still our son. Hata kama ni mbaya usimuue. Why don't you mtafutie kazi pahali uweke by election hapa Mathira? Ndio ujue hiyo Ol Kalou will be like a joke. And I will not do a campaign here. I will give direction from here. Na maneno iishe. Si Kasongo, tafadhali, hii watu ya Mathira, since unakujaga hapa State Lodge, be kind to them vile umesaidia watu ya Kalou, uwapatie nafasi. Eh? Na hapa tuko na damu Ruthagati, unaweza lete boat. Iko Hohoe damu. Kwanza hapa damu ni mingi. Si ndio? Tena leri iko ya kuleta gari ya moshi. Kiwanja ya ndege Kagati, you can come up with something hapa Kagati. Ulima lima hapo uweke murram ulete ndege. Si ndio? So my people, I want to assure you one thing. One, please, you are my people. I have no preferred candidate for any seat. Hata moja. And I will not have. You are all my people, the Nyeri people are mine. And because uchaguzi itaishia nomination, I must allow the people of Nyeri to choose their next leaders. Si ndio? Na since uchaguzi utaishia nomination, si lazima tuwapatie watu nafasi? So kwenda tafuta kura. If you are the most popular, you are the next leader. Because after our nomination in March, uchaguzi umefanya nini? Maisha. Ile kazi itakuwa hapa ni kujua kina mama tutawasafirisha namna gani kwenda kwa kura. Wale watu watakuwa Kiamariga police station, tutapanga namna gani na OCS awaachilie wapige kura alafu warudi kwa cell. Hiyo ndio kazi tutakuwa nayo hapa. There will be no other work here. See, that is true. So my people, I want to assure you that I'll personally make sure there is free and fair nomination. Yule anataka kura ya MCA Ruguru, ukuje uniombe kura mimi na Pastor Dorcas. Na Pastor Dorcas nimesikia akiniambia hata ombwa through me mtu akuje amuone direct. Ameniambia wewe, unajua, she was telling me here with my son here in the morning. Because like my son don't know these people. Walikuja akaniuliza hapa tunachagua nani? So nikawaambia fulani fulani fulani. So Reverend Dorcas ameniambia usituambie. Mtu akuje hapa niombe ku. So hapa kwangu iko kura 17 kwa hii boma. Na ile watu wananisaidia nitaleta kura yake hapa. So I have a big team that moves around with me, almost 50, 60. So hapa kakuwa karibu kura karibu 80. Na hawa neighbors wanapigaga vile mimi napiga. The neighbors vote the way I vote. Normally tunafunga campaign hapa. Uchaguzi ya Tuesday, Monday evening. We normally have prayers here kwa hii kiwanja. Na watu 9,000 ya hii ward. Na tunakubaliana kura vile itakuwa. Inakuwa namna hiyo. Kariro, if you hear, unajua. Kariro unajua? Si unajua?
Watu wanakulaga pesa huko, wanakula, wanakula. And I do two meetings. Moja ya watu 5000 Hiriga kwa my late brother. Nakutana nao hapo 5. Tunamalizana, mimi nakuja hapa. Kura ya Logoro 14,000 tunamaliza. Ndio inakuwaga watu hapa, watu wanawakula pesa. Mwishowe nakuja hapo Hiriga, ninamaliza, nakuja hapa ninamaliza. Sisi tumekuwa kama watu ya Ol Kalou, watu ya hapa. Ni kama kuku ya kienyeji. Inakula everywhere. Lakini wakati ya kutaka mayai inakuja nyumbani. So wale wanataka kura ya Mathira, mimi niko hapa. Wale wanataka kura ya county, I'm here. Because mimi niko na hizo kura yote sita. But I have no preferred candidate and I will not have. I want everybody to have freedom. But there are those that the people have told me they cannot be elected here. And they will not be elected. Huyu Wamatinga, he cannot be elected in Nyeri. Huyu Wamumbi, he cannot be elected in Nyeri. Huyu Shieni, he cannot be elected. Huyu DMM, no. Na ile mtu ya Othaya, no. Mukami, no. Sijui hiyo ni mtaamua. I am not, sitaki hiyo. He has never hajaingilia sisi, hajatukana sisi. So what ya Nyeri, I am listening to what they are saying. I have no opinion. Allow me not to have an opinion. So I live Kakameko, no, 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 no. You ni msaliti. That's a wrong person. Yeah? Huyo hawezi. So hiyo ni mtu mdogo, wacha hiyo mtadili naye huko. So please, I just wanted to assure you of free and fair. Number two, nataka sasa tuanze kazi. Okay? Let's now sell the party na muuze chama kwa kila mkutano. Mkipewa nafasi, you must explain to the people gari yetu ni gani. Na hii chama kuuza ni rahisi because one, hii rangi ya green is the easiest. It's wealth. It's prosperity. Greenness, hata ng'ombe zinafurahia green. Wacha binadamu. Hata sisi wakati iko green tunapata terere. So it's a good party to sell. Na mumeona vile imefanyika Ol Kalou. Na hiyo ilikuwa ni kionjo. Bado. Hii Kasongo hapa Nyeri kwanza hapa. I have allowed him 1,000 votes in other areas. It is Nyeri 300 maximum. 300. Kwa constituency 300 maximum. Tumewachia kura ya Wamumbi, ya Wamatinga, na watu yao nani nani, hiyo ni 300. So total 1,800 in the whole county maximum. Na ikipungua ni mzuri. Si ndio? These traitors Wamumbi should not get more than 500 votes hapa Mathira. And I will make sure also 500. Hawa wengine, hii Wamatinga 1,000 maximum. Hii Mukami 650. Eh? These are bad people. They are traitors of our people. Wametuaibisha kama watu ya Nyeri. Watu wakipigwa risasi Gen Z wanasema yes sir. Finance bill, yes sir. Ebola ikiletwa Nanyuki, yes sir. They are an embarrassment to our people. They have really embarrassed us as a people. So kibarua tuko naye, uchaguzi nakuja, ni kutafuta heshima ya county. Nyeri people must be respected. Tunataka tupige kura watu waseme hii watu ya Nyeri hapana mchezo. Ndio tupanguse hiyo aibu. Because ni kubwa ama si kubwa? Si ni aibu kubwa? It's a shame to us as a community, as a people. People who are known to have stood firm with their people and to have served their people. So unaona sasa, I told Professor Kindiki, when Ruto alianza kunihangaisha, nikajua Kindiki iko ndani, nikamuita. Nikamwambia, wewe professor, hii mtu ananihangaisha na si mimi, ni jamii yetu. Anataka kunitoa amalize hii jamii. Please don't. Kumbe wanapanga na yeye.
Mikutano kwake nyumbani usiku nini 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 nini, nikajua, nikamuita, nikamwambia wewe, hii kisu hii atakuja kudunga wewe naye. What is happening? Bwana mtu mzuri. I even told Ndindi Nyoro. Wewe alikuwa anatembea huko na ndege, nikamuita Ndindi. Kasongo akiwa hapo. Nikamwambia Kasongo, acha niongeleshe na hii kijana nyumbani. Nimwira Ndindi kimundu giki ti kimundu kia. Aikarite hau. Na wenda kumwira uthie umwire gutire kundu akundwara nie ndiriaga gwake. I told him. I told Kindiki, vile hii mtu ananifanyia, hata akinyang'anya mimi hii kiti akupatie, he will do the same to you. He is through with Kindiki because he is of no value politically. Hakuna kura ako naye hapa ama iko? There is no vote here for Kasongo. So Kasongo akitafuta kiti ya urais lazima atafute running mate ako na kura. Sasa ametuma watu kuanza kuitisha kiti ya Kindiki. Nimeona leo Waluhya huko wakisema hii kiti tunataka. Na Kindiki yako kwa kiti. And Kindiki still believes that Ruto is with him. Ukiona watu wanakuingilia, president ndio amewatuma. And I told him when Kuria was abusing me, nikamwambia wewe ndio umetuma hii watu. Because hata wewe ukiwa deputy president ulikuwa unatuambia hii watu ni Uhuru amewakubalia wakutukane. There is nobody atatukana deputy president bila rais kukubali. So hiyo watu yote akina Junet ni Ruto amewatuma to test waters. But you see, the people of the mountain are not bothered. Whether Kindiki is running mate or not, it changes nothing. Si ndio? Because people have a problem with Ruto. They actually don't care who is his running mate. Even if he gives Ichung'wah running mate, will it change anything? Nothing. Our problem is William Ruto. It doesn't matter whom he gives. So me, I would advise him hiyo kiti apeane pahali ingine. Watu hapa hawana haja naye. Tena he also belittled that position. Aliipoteza ladha yake kama kiti. It is not attractive. So tunakuambia William Ruto, your goose is cooked here. So hii ukitoa kwa Kindiki, upee Ichung'wah, it's okay. Upee mtu anaitwa GK hapa ndio anaitaka. GK hapa ya Dia anaitaka. Hata hiyo Waiguru amenunua marinda mpya ati anaitaka. Nyinyi hiyo kiti mchukue. We are not interested. Our problem is William Ruto. We don't care whom you give that seat. But for Kindiki, when you lie on the bed, you prepare. Hii ni mimba ya kujidunga. Ulikuwa CS Interior, you are a happy man. You went to dance on the grave of your brother. Ulienda kuiba kiti si yako. Hujafanyia kazi, hujachaguliwa. Sasa wamekugeuka because they don't need you anymore. Ile kazi ulikuwa unatumiwa to get rid of Rigathi Gachagua so that Ruto can persecute the mountain, you have finished your job and you have failed. Because his job was kumsaidia Ruto kumaliza Mlima Kenya. Si ameanguka? Si ameshindwa? So you have no value. Alikuwa ameletwa amsaidie kuhangaisha watu ya Mlima Kenya. Imekwama, watu wamekaa kama mawe, wamekuwa ngumu. So you are now statistic. He doesn't need you anymore. That is why he's telling people to disrespect you. Because kama Ruto hajaidhinisha hiyo maongeo, hawezi ongelewa. Ni yeye amewaambia, sukumeni hii mtu. We don't celebrate Kindiki akiumizwa. Nor do we sympathize. We are actually not interested. Si ndio? We don't celebrate, but we don't sympathize. Because he agreed to be used to fight his own brother, to destabilize the mountain, to persecute our people, to demean them by giving them beans and rice. Watu ambaye ni watu wamejitolea, wanaibishwa kupigwa laini kupewa maharagwe ambaye hivi. He allowed himself to be used to demean our people. Sisi tulikuwa mambo mbaya. We were in a very bad situation. And I must thank the people of Ol Kalou for redeeming our dignity as a community. Wapigie makofi. Watu ya Ol Kalou, what you have done To this community will remember you for the next 100 years. Mumeturegeshea heshima yetu kama jamii. Today we are respected by all other communities. Ya kwamba mtu ya Mlima Kenya si mtu ya kuchezewa, si mtu ya kununuliwa. Unajua viongozi wetu embarrass the community. If leaders can take money and remove a deputy president amechaguliwa na watu, mtu ya nyumbani. Ruto believed with his money he can buy everybody. Because kama anaweza nunua maseneta, anaweza nunua wabunge, alikuwa anaona ile ya ni nini? But the people of Kalau have told you no. Those are traitors, the ones you bought. Those are greedy people and they are very few. They are the minority. So mimi nikaambia Ruto, nikamwambia wacha tugawane watu. Wewe kaa na wabunge, mimi nikae na raia. Si ndio? Si tuligawana? Nikamwachia wabunge, mimi nikakaa na nini? Na raia. Sasa si tunaenda uchaguzi. Sasa hapo kura yako ni 58 ya mlima. Ya Ichung'wa, Kiunjuri, wa Muratha, wa Matinga, wa Mumbi, sijui Kururia, sijui Kagombe, sijui nani. Kwanza hiyo watu ndio sitaki kusikia kwa hii uchaguzi inakuja. Koimburi, sijui nani, Kawanjiku, sijui nani. Mimi nataka mnichagulie watu ya maana. Sasa pale bunge Ol Kalou tumepeleka agricultural economist. Yeah, that is what we want. Umeona hiyo kijana vile ameanza kuguruma? Kwanza alianza kuguruma hajaapishwa. Nikamwambia ngoja kidogo uapishwe alafu ugurume. Lakini huyu method ameharibu hiyo kijana. Mushera na mukundu. Mushera na methu. So good people, you are good. I have gone, I want to report to you. I cut short my sojourn here when I heard hii maneno ya kugawanya mlima. I was a bit concerned. Nikakimbia Embu, Meru siku nne. Oh, I have got good news. Hao watu wamekaa kama mawe. Hawataki ujinga. They cannot allow anybody to divide the mountain. This mountain is one. One mountain, one party, one leader, period. Now the Merus and the Embus are clear. They are actually more rough than us here. Wako na ukali hata kuliko sisi. Walisema ati Riggy G mnasherehekea Ol Kalou. Tulieni, ngojeni Meru. Si Ruto atoe hii kadhuri ampatie CS tuende uchaguzi. Watu ya Meru, they are crying. They want to be part of the team to redeem the dignity of the mountain. The people of Meru are requesting William Ruto to create a vacancy so that they can redeem the dignity of the mountain. So I want to report to you that the mountain is one. And there is no problem at all. At all. I also want to report to you that I have done what you told me to do, to start preparing leaders after me. Ndio jamii yetu isikuwe exposed the way we were in 2022. We were exposed because my elder brother, President Uhuru Kenyatta, did not prepare anybody for leadership. I have consciously and very deliberately started having a plan for this community so that at any one time it is known what is our succession matrix, so that we don't ever find ourselves in the kind of situation we found ourselves in. If President Kenyatta had prepared somebody for leadership, Ruto would not have conned us. True or false? Yeah. Na tunasema Uhuru did a lot of work. Na tunamshukuru na tunampongeza. And that is why I have said nobody should abuse him. Lazima apewe nafasi apumzike. Whatever little mistake that he could have made, we will correct it. Lazima to prepare our young people for leadership so that this community is never exposed again. Na yeye anatusaidia na mawaidha na anaendelea kutusaidia, na wakati ikifika tutamwambia atusaidie. Hata akitupatia pesa tutashukuru. Si ndio? At the right time. But for now, Uhuru nimwambia tulia ndugu, wacha nipange hii watu, wacha nionane na hii Kasongo. Ulikuwa umeniambia ni mtu mbaya, I agree, nikamleta nikamuuza, wacha nirekebishe hiyo makosa. Na mimi narekebisha. And I'm working very hard. So watu ya nyumbani yangu ni hayo.
Si ndio? Emilio, unaweza maliza sasa niingie mambo ya nyumbani. Hii.